Kwanza mimi na Mai Nakhumicha tumeleta mvua. Lakini neno langu la kwanza haswa kwa watu wa Bungoma na watu wa Magharibi na Wakenya wote ambao wanatusikiza ni kwamba nimekuja hapa kwa sababu niko na furaha sana kujiunga na John Chikati akitoa shukrani kwa watu wa Tongaren na pia kwa Mwenyezi Mungu kwa ujumbe wa Tongaren. John inanisumbua kidogo. Na alipoingia kwa Ford Kenya akatafuta kiti akafanikiwa. Kwa hivyo John, we are saying congratulations, God bless you, you are a good man and you are a good leader. Jambo langu la pili, mimi nataka niseme hivi. Nimekuja hapa kuungana na ndugu yangu Moses Masika Wetangula. Wewe mwenye fitina, koma. Koma kabisa na ukome. Porojo ambayo haina maana, epukana nayo. Sisi tulikaa na ndugu yangu Weta, tukazungumza, tukasema masikio yetu yako kule chini yanasikiza vibrations za Wakenya, na tukaamua kwamba tutatingiza taifa letu. Na mwaka jana, mwaka ule mwingine tukasema tutatingiza, tukaleta ile earthquake, msisimuko wa ardhi, na tukabadilisha barabara ya Kenya. Tukasema tunaunga William Samoei Ruto mkono na tukasimama imara. Wengine walitoroka, watu wakayeyuka, lakini msimamo wetu ukahakikisha kwamba Kenya imebadilika. Na mimi nataka niseme ule msimamo tulikuwa nao na tuko nao, sisi tutashikilia serikali ya William Samoei Ruto, yeye akishikilia kutoka kwa bunge, mimi nikishikilia kutoka kwa executive na wenzetu. Na sisi tunasema kwa Wakenya, let us be prepared to have the reality in our minds. And the reality in our minds is that 2027 tunataka umaarufu wetu uwe zaidi, ili wakati William Ruto anaingia kwa muhula wake wa pili, footprint ya eneo ya magharibi inakuwa kubwa zaidi kwa hiyo serikali ya William Samoei Ruto. If that is our intention and that is the objective, then let us not engage in petty gossip. Let us not engage in petty gossip. We have a job to do. Tunataka tuende mbele. Kwa wajumbe wetu, the ones who are on the front line, na muko hapa. We were just talking with the speaker, and he has been repeating this. Khalwale has repeated it, and other speakers. Tafadhali, let us focus on a strategy to appropriate more resources to come to Western Kenya. Appropriation ya budget haiko kwa matanga. Wewe unaweza poteza wakati, you are blaming an MP hakufika kwa matanga, Hakuonekana kwa matanga, yeye ni mtu mbaya, hakufika kwa matanga. My friend, pesa kukuja kwa constituency sio kwa matanga, ni kwa bunge. Let us complain if the MPs are not in parliament to appropriate resources for us, but not if they are unable to come to a funeral. Kurakene na maganagara. Kwenye abasiani bano na bakaya bano ni babe mubunge babehene hara bamorome zisendi zizi mu Western Kenya. Mumulira? Kuri behala. Kubehala. Kabisa. Sasa jambo lingine la mwisho, kwa sababu naona saa zinaenda, mimi nataka niseme katika serikali, na leo tumekuwa na kule, ametaja kidogo budget ya Ministry of Health 141 billion, na ametaja miradi kadhaa. We want in the next budget to get even more from the Ministry of Health to serve our place. Na Susan anapigana na majambazi wa ufisadi, mababe wa ufisadi katika hiyo wizara, department ya NHIF na katika KEMSA. Mababe wa ufisadi wako kule. Tutamsaidia, tutashikana na yeye na tutaandamana na hawa watu kwa sababu tunataka huduma bora kwa Wakenya wote pahali pote walipo. So one of the messages ambayo President Ruto alikuwa akizindua leo, anataka katika serikali teknolojia itumike vizuri ili wale middlemen, wale brokers, wale wa kusimama pahali na kusema kwamba sasa ikiwa unataka upate huduma rusha kitu kidogo, ikiwa unataka upate nini rusha kitu kidogo. Hii teknolojia, wewe mgonjwa unaenda direct kwa mambo yako ya NHIF na mambo mengine, tuachane na mabroka hapa katikati. Wameangamiza watu wengi na tunataka tupunguze hiyo, na hiyo ni kupitia kwa njia ya teknolojia na hata mambo ya kazi, hata mambo kwa mfano ya wewe kupata ile certificate of good conduct. Teknolojia sasa itapeana, wewe unaenda direct unapata certificate of good conduct kama unatafuta kazi. Mambo ya kusema tuzungumze na chief nyuma ya tent ama tuzungumze na nani nyuma ya hema, hiyo mambo ikwishe. Tunataka Kenya ibadilike, na kubadilika tufanye kazi pamoja. Na mimi nataka niwaambie nikimalizia kwamba tuko shwari, na wale ambao bado wanafikiri kwamba wale wapinzani wanalao, waone tu vile hesabu ilienda kwa bunge. Hata ukiwa na maandamano mara ngapi, walisema finance bill haiwezi pita, wakasema sheria fulani haiwezi pita. Hawa wabunge wamepitisha hiyo sheria, wamepitisha hiyo finance bill. Kwa hivyo tukienda mbele sasa tuanze kuangalia kwamba mwelekeo ni wapi. Na mimi nataka niambie watu wa magharibi, mwelekeo ni kusimama na Rais William Ruto ili tuende mbele, tuachane na porojo ya kusema kwamba tutakuwa na serikali nyingine pahali pengine. Hiyo mambo wale ambao hawakupata, ukweli wa mambo watangoja, na sasa the time is over. Kwa hivyo mimi sasa nimesema yangu, na kwa sababu tuko kwa boma ya Moses Masika Wetangula, speaker wetu, uko tayari? Tumkaribishe Baba wa Roma naye aje hapa anene kidogo. Asante sana. Yeah, go ahead.
Thank you bro, thank you. Asante sana ndugu yangu Musalia MUDAVADI. Nataka nimtambue ndugu yetu Nabii Nabwera, kuja tu hapa uinue mkono wajue umefika kwa boma ya rafiki yako, ndugu yako. Huyu ni mbunge wetu wa Lugari, Nabii Nabwera. Yeye ndiye katibu wa wabunge wa Western Region. Asante bro.